Hivi kwa nini hutaki kunielewa kila siku? Naongea swala hilo hilo moja. Nikikwambia swala la kwenda kucheki afya zetu hautaki.
Zabibu, nimeshasema nimechoka kusikia hizi hadithi za kila siku. Unapenda kunipigia kelele sana juu ya swala la afya. Kwa hiyo unataka kusema mimi ndio mwenye shida au? Mimi nimekuwa nikienda nchi mbalimbali na kila ninakoenda napima afya yangu. Sina tatizo. Narudia, sina tatizo. Na leo iwe mwisho kunipigia pigia kelele hizo unazopiga piga. Afya, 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 afya. Acha ujinga bana.
Kwa maana hiyo unataka kusema kwamba mimi ndo na tatizo, si ndio? Maana ukikaa na familia yako huko unawaambia kwamba mimi ndo mwenye matatizo, mimi ndo sizai, mimi sina kizazi. Mama yako naye amekazana anataka mjukuu, anataka mjukuu. Wewe nikikwambia masuala ya kwenda kupima unaletea habari zako ambazo sizielewi.
Swala la kuzaa ni zaidi ya unavyoweza kufikiri. Na hili swala ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini leo lininyime usingizi kuzaa, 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 kuzaa? Nimeshakwambia mimi sina tatizo. Inaonekana wewe huna usingizi. Kama hutaki kulala, nenda kafanye kazi. Tusizoeane. Na kwanza tambua jambo moja. Kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji.
Mbuko, yani mimi naongea na wewe alafu unanifanyia dharau unalala. Yaani naongea mimi hayana pointi au?
Zabibu, narudia tena. Usitake kunilazimisha nifanye kitu ambacho sijakusudia kukifanya. Usinizoee, sio kanipanda kichwani. Nimeshakwambia kama huna usingizi, nenda kafanye kazi nyingine. Mjinga wewe.
Sawa. Nitakapokuvunja huo mguu na shoka ndio utajua faida ya kwenda kupima na kujua afya yako.
Subutu uone, ndio utajua hujui. Shit.
Shwaini.
Zabibu. Zabibu mke wangu. Good morning. Good morning. Aha, umeamkaje?
Vipi, mbona mapema?
Unajua tena mke wangu, safari za kikazi.
Mume wangu, mbona ghafla hivyo?
Darling, wewe ni mgeni wa safari zangu mama. Ngoja niende nikatafute maisha kwa ajili ya wewe mke wangu, mimi pamoja na watoto wetu.
Wewe naye, yani hata muda wa kukaa na familia yako hauna. Kutwa kutwa tu.
No, no sweetheart, no sweetheart, please. Leo nakwenda na nitajitahidi kurudi mapema kadri iwezekanavyo, okay? Don't worry, don't worry my love, okay? Tarudi mapema sana. You wish nikuletee nini?
Utakachojaliwa.
When you woke up, please don't forget to call, okay? Okay, love you. Asante. Bye.
Mwanangu amka kidogo. Zabibu, mbona usiku nimesikia kuna makelele huko chumbani kwenu?
Mbona hamna kitu mama?
Mwanangu, ujue hata macho yako na nafsi yako inaonyesha kuna kitu unanidanganya.
Hamna mama, wasiwasi wako tu.
Mwanangu, hivi unajua mimi na wewe, mimi nimekula chumvi nyingi zaidi yako. Kwa hiyo hata ukinificha haisaidii. Nafsi yako inasema kwamba kuna kitu, japokuwa hutaki kukiongea.
Mama ni Kado alikuwa anataka anazungumzia swala la mtoto. Alafu anasema eti mimi ndo mwenye matatizo.
Sasa wewe unafikiri anasema uongo? Matatizo yanayo nani kama sio wewe? Wewe ndio mwenye matatizo. Labda hutaki mimi nipate mjukuu.
Mama, mimi nimeenda kupima. Nimeambiwa sina tatizo. Ina maana madokta mimi wamenidanganya?
Kwa hilo swala la kupima, hata kama ningekuwa mimi siwezi nikakubali. Kwa sababu ulienda na mimi hospitali au ulienda na Kado hospitali? Ni wazi una tatizo, ndio maana hutaki kuniletea tu mjukuu labda. Nyumba ikiwa na mjukuu inachangamka mwanangu. Haya, nenda kaendelee na mambo yako.
Ina maana uone mablaza zako eh?
Sasa brother, hata kama nakuona bro.
Ah, unaleta unyonge eh? Unatakiwa uzingatie basi. Fanya hivyo tugawane umaskini.
Tugawane nini?
Ah, unijui au auelewi mimi nini nataka kwako?
Tugawane nini?
Tunagawana umaskini, ina maana uelewi au? Mwenyewe kolo, sijui umetoka toka wapi, unakuja huku unatamba.
Uonevu sasa.
Dharau makolo, mnatoka kwenu shamba mnakuja kumiliki miliki vitu tu hapa mjini. Ah, namiliki tambo. Kaka zako tu wakubwa tumiliki.
Sasa basi hata laini blank.
Laini tasajili nyingine
Na hicho.
cha babako hebu jiachie. Jichenge we koloni. Potea. Shemela, mbona kama umedevela hivi?
Amna shem, niko sawa.
Ah, kinyonge sana. Alafu mimi sijakuzoea hivyo. Alafu nikwambie kitu, watu wazuri hawapendezi kununanuna, na ukinunanuna hivyo wala upendezi. Umeona vinywele vyako hivyo hivyo, unatakiwa muda wote utabasamu. Ukinuna tu unakuwa kama kikatuni katuni fulani. Sijakuzoea hivyo Mela,
Usijali bwana shemeji, mimi niko sawa.
kweli hivyo. Mi ndo napenda kukuona ukiwa unatabasamu tabasamu hivi, mi nazidi kuona raha. Ah, umenoga mwenyewe. Sasa wewe endelea kutiatia povu hapo, mi naingia ndani.
Sawa.
Eka uzito,
Haya shem, poa.
eka uzito, ongeza tena. Baridi
Wewe bwana. Haya sawa.
mkubwa. Shikamoo.
Marahaba.
Da, nimefika tumekimbilia juisi.
Kwanza hebu niambie, wewe ulikuwa wapi?
Ilikuwa mishemishe. Si unajua tena harakati za mtu mweusi katika kupambania aliyakuwa apate tonge.
Haya, kwenye hizo harakati umerudi na nini?
Da, hapo ndo mmedevela. Sina maajabu.
Yaani mimi sikuelewi. Leo siku ya tatu hapa nyumbani hulali. Hujulikani unakolala, hujulikani unakokula. Harakati. Harakati zitakusaidia nini wewe?
Kubwa ndo hivyo katika kupambana. Kuna siku tajashangaa mara pa nimebutua huyo maisha hayo.
Hizo ndoto za alinacha mwanangu. Kutusua bila jitihada ni vitu viwili tofauti.
Mkubwa, unachotaka wewe, mi nikae ndani kama mwali au nikae ndani kama utumbo, lazima nikapambane.
Kila kitu kina sehemu yake. Utumbo kukaa tumboni ni sehemu yake. Lakini mwanangu, ninachokwambia, kuwa makini. Mwanangu, najua wakati unaopitia. Najua machungu unayoyapata moyoni. Lakini naamini kila kitu kitakuwa sawa. Na kikubwa hasa ambacho kimejaa ndani ya moyo wako, najua unatamani kuitwa mama. Usiwe na wasiwasi mwanangu. Kila kitu kina wakati wake. Na zaidi ya yote, mimi mama yako nakupenda sana. Sana, nakupenda sana mwanangu. Na ninaamini ndoa yenu itakuwa sawa na itakuwa na amani zote.
Sawa mama, mimi nashukuru.
Mwanangu, hivi mnajua mimi natamani sana kupata mjukuu. Lakini tatizo wa kunipa mjukuu sasa ndio hayo.
Kwa nini bi mkubwa unazungumza hivi?
Ndio sijapata mjukuu. Wewe hueleweki, utaoa lini? Kaka yako ndo kama hivyo, sipati mjukuu kwake.
Hapo kwenye swala la kuoa bado mi sijawaza wala kufikiria. Sina mpango wa kuoa leo wala kesho. Kwa hilo utanisamehe.
Sasa kama hujapanga kuoa leo wala kesho, nataka tuelewane swala hili moja. Swala lenyewe liko hivi. Kuna kitu nataka tupange mimi na wewe. Kwa sababu naweza nikawa namzulia mtoto wa watu, kumbe kaka yako ndo sio mzima. Ninachotaka ulale na shemeji yako.
Bi mkubwa, labda nikwambie kitu. Hilo haliwezi kuwezekana. Ingawaje nishafanya dhambi kibao kubwa, lakini hiyo siwezi. Yaani mimi nishatia mimba na kuzikataa kibao, lakini kwa dhambi hiyo kiukweli siwezi kumsaliti bro.
Mwanangu, sasa hapo cha ajabu nini? Kwani yule shemeji yako wewe unakuwa naye?
Au utaishi naye milele? Fanya naye mara moja ili tujue shemeji yako ndio mzima au kakako mgonjwa. Najua akishapata mimba huwezi kuendelea naye tena.
Bi mkubwa, kusema ukweli hilo halitowezekana.
Unaenda wapi sasa?
Harakati.
Mwanangu, kila siku harakati. Hizo harakati zako zitaisha lini? Alafu na maagizo niliyokupa
Bi mkubwa, hicho bado kitendawili, kwa sababu naona kama damu yangu nazidi kuwa nzito. Kazi ulionituma ngumu, alafu ile ni damu yangu mimi. Kweli mi siwezi.
Bahoto unachikufutia chichichi. Uli ndugu naye? Lumbugu? Unauko naye yule?
Matatizo ambayo atapitia bro au maumivu ambayo ataumia bro, hata mimi nitaumia hivyo hivyo. Hivi ingekuwaje kama bro ndo angekuwa ananitendea mimi?
Yaani mwanangu kweli we zumbukuku ulimwengu uko huko. Kwa hiyo unatamani shemeji yako aende akatembee na wanaume wengine huko nje, mje kulea damu ambayo sio ya kwenu, si ndio? Kuliko wewe utembee na shemeji yako, na ni kitendo cha mara moja tu. Kwani nimekwambia unamuoa? Kwa hiyo unataka tulee damu ya mtu mwingine humo ndani kwetu? Huoni kama itakuwa ni fedheha mara mbili kuliko hii ambayo unaikataa wewe?
Bi mkubwa, mimi siwezi.
Sasa nakwambia hivi, uwe unaweza uwe huwezi, naona sasa unataka kunipanda kichwani na dharau juu unataka kuniletea, si ndio? Sasa ni amri, sio ombi. Utake usitake utatembea naye, na ninakupa ndani ya masaa 7 huo umeshanipa jibu. Nipishe huko mimi.
Oya, damu yangu. Oya mwanangu wewe. Vipi mbona kinyonge?
Da. Mwanangu, baridi.
Kuna shida gani? Wewe nipange mwanangu, mambo gani? Mimi mwanao.
Kuna jambo haliko sawa upande wangu.
Mimi mwanao tunaishi wote hapa maskani. Wewe unashinda nini kunipanga?
Sasa mwanangu, kama unavyosema, nilikuwa nimetulia hapa kula. Kuna mambo kwenye kichwa changu yanarola. Sema ningekupanga, sema nahusisha familia.
Ah.
Yaani mambo ya familia.
Usiwaze mwanangu, kama mambo ya familia nini bi mkubwa baridi poa. Mimi nikajua kuna dogo yote kakuzingua ndugu yangu. Si unajua utawala.
Si unajua mwenyewe hawasumbui. Yaani zingue mtu mjini.
Msiti kote hapa kote hapa msiti wote wananijua kausha mwanangu. Kama mambo ya kifamilia we kausha mwanangu, au sio?
Haipingwi.
Baridi mwanangu, nitembezee kwanza hapa.
Maana kwa naona nishaanza kudevela.
Nani? Pita.
Tabibu,
Vipi, una shida gani?
hamna za jibu. Nimekuja hata tupige piga stori kidogo.
Wewe toka lini ukaanza kuja kupiga story chumbani kwangu?
Ndio leo nimeanza.
Wewe umechanganyikiwa eh?
Hamna. Jua leo umejisikia kupiga story na wewe.
Alex, sikiliza, toka nje. Nitamwita mama, toka nje.
Basi usiwe mkali.
Toka nje. Nisiwe mkali kitu gani? Hebu niache, toka nje.
Mbona unakuwa basi.
Hebu. Basi basi, mbaki mwenyewe sasa hapa.
Nini?
Mama Alex anataka kunibaka.
Yeye yupo
Upo ndani.
hivi mwanangu? Wewe si ndio uliniambia kwamba wewe uko salama? Kwamba mwanangu Kado ndo ana matatizo. Sasa kumbe kinachokushinda kulala na Alex ni nini? Na unajua kitu gani mimi ninachokitaka? Mimi nahitaji mjukuu. Alafu ukiwa unaongea na mimi, niangalie usoni, sio unaangalia pembeni. Dalili ya dharau hiyo. Kinachokushinda kulala na Alex ni ndugu yako Alex? Umezaliwa naye mama mmoja? Alex ni mwanangu, Kado ni mwanangu. Kwa hiyo ukalale na Alex. Nahitaji mjukuu.
Mama, siwezi kuisaliti ndoa yangu. Siwezi kumsaliti Kado.
Hivi we mtoto, wewe ndio wa kwanza kuolewa? Eh? Wewe ndio wa kwanza kuolewa duniani. Sitaki kuisaliti ndoa yangu. Kwa hiyo hutaki kumsaliti na ndugu yake Alex. Unataka ukamsaliti huko nje, utuletee watoto haramu humu ndani. Si bora hata ukilala na Alex. Damu ya Alex ndio damu ya Kado. Alafu nisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Chagua haya mawili kati ya moja. Unataka rudi ndani kalale na Alex. La hutaki kulala na Alex, kusanya kilicho chako kijijini kwenu.
Alex, hivi kwa nini mnaninyanyasa? Kwa nini mnanifanyia hivi mnavyonifanyia? Mnataka mpate nini? Mnataka mfaidike na nini? Au kosa langu mimi liko wapi? Mimi nakosea wapi? Basi vuta picha, mimi ndo mkeo halali, alafu kaka yako anakuja anakuchiti, anatembea na mimi. Wewe unajisikiaje? Inakuingiaje kwenye akili yako? Au tu kwa sababu mimi ni maskini mnaninyanyasa tu kwa sababu mimi sina wazazi, mimi ni yatima, ndo mnanifanyia hivi? Kosa langu ni mimi kukubali familia yenu. Msininyanyase kiasi hicho basi. Sawa, wazazi wangu wote wamekufa. Kwa nini mnataka kunikumbusha machungu? Nimewafanya kama familia yangu, nimewapokea kwenye moyo wangu, lakini bado mnatumia nafasi hiyo hiyo kuniumiza. Sawa. Sawa.
Mwanangu, pole na kazi.
Mama, ni kazi, ni vijikazi tu hivi.
Hivyo hivyo mwanangu.
Haya, asante.
Lakini mwanangu, sitaki nione unaharibu ndoa yako. Na sikubali mimi ndio niwe chanzo cha wewe kuvunja ndoa yenu. Lakini ninachotaka ni mjukuu. Mwanangu, nikubalie hiki ninachokiongea japo kwa mara hii moja. Ninachotaka ufanye hicho ninachokitaka mimi, ili nijue kati yenu wewe na mwenzio nani ana matatizo. Kwa sababu yani sielewi, kuna sintofahamu ambayo niko nayo ndani ya nafsi yangu, na ninataka wewe ndio unitolee hiyo sintofahamu.
Mama, hivi sawa hivyo unavyotaka wewe. Kwa mfano sasa ndo nimefanya na Alex, tumefanya hicho unachokitaka wewe, na nisipate mtoto, nisishike mimba, kitu gani kitatokea? Au utafanya nini?
Mwanangu, mimi ni mtu mzima. Alex mwanangu ninamfahamu kindaki ndaki. Kesi nyingi sana nishaletewa huko nje. Kwa hiyo namjua makoko na matando. Kwa hiyo nisikilize vizuri kwa masikio yako hayo mawili. Fanya kile ninachokuomba mwanangu. Alafu ukisema kwamba ukifanya na Alex alafu usipate mimba, yani liko wazi kwamba kama itakuwa hukupata mimba, basi nitakuwa nimeshajua shida iko wapi au sababu ni nini. Na wewe utakuwa hamna tena sababu ya kuendelea kukaa hapa, kwa sababu utakuwa huna faida kwenye familia yangu. Unakaa hapa tena unafanya nini? Lakini fuata kile ninachokitaka mwanangu. Haja yangu mimi, haja ya moyo wangu ni mjukuu mwanangu.
Sawa,
Una hasara ya sahani moja haijalipwa. Napiga hesabu zangu zinakataa.
Hapana dada, mbona sina kumbukumbu ya mteja yoyote kwamba hajanilipa. Wateja wote wamenilipa.
Hapana. Kila siku sahani tunauza 30, leo sahani zipo 29, moja haijalipwa. Na hii sio mara moja au mara mbili. Kila siku lazima nitie hasara. Juzi sahani tatu, jana sahani mbili, leo sahani moja. Una matatizo gani?
Kiusema kweli mimi sijui dada, labda hujapiga hesabu vizuri.
Hapana, nimepiga hesabu vizuri. Una matatizo gani? Ulikuja hapa kuomba kazi na ukasema utakuwa makini. Sasa inakuwaje unashindwa kufuatilia wateja wakakulipa pesa zako? Nini maana ya kuomba kazi? Ulikuja unanililia dada na shida na kazi, nimekupatia kazi. Tambua kuna watu ambao wanataka kazi hawajapata. Nina ndugu zangu nyumbani nimewaacha ili kusaidia wewe.
Basi naomba unisamehe
Hapana, imezidi, hii ni zaidi hata mara sita. Kuanzia leo mimi na wewe kazi basi, katafute sehemu nyingine.
dada, usinifanyie hivyo. Sasa mi naenda wapi?
Hapana, naomba tu uende.
Zabibu, mbona uko hivyo?
Na matatizo
Namepita pale ofisini kwenu hata sijakuona. Nini shida?
pale napofanya kazi wamenifukuza,
Da. Kwa hiyo unafenyeje?
sijui cha kufanya.
Da.
Hivi wewe, yule mtoto ni nani?
Yule anaitwa Zabibu
Kama hii zabibu na makomamanga ni nani?
mkubwa. Yule kusema ukweli anahitaji msaada kulingana na changamoto ambazo amezipitia, ambapo alikuwa anakaa amefukuzwa, maisha yake yako ovyo ovyo. Kwa hiyo kusema ukweli anahitaji msaada, ndio maana nikamleta hapa ili mradi tuweze kumsaidia.
Makubwa. Kwa hiyo sasa hivi umejivika joho la Yesu kuanza kusaidia watu.
Hamna, pengine labda Yesu ameshuka juu yangu,
Mwanangu, Yesu ashuke kwa mtu anayevaa vinjunga kila dakika. Muhuni ndio uhuni, uhuni umelala hapo kwako. Yesu anashuka huko.
pengine labda matendo yangu mema ndio maana ikawa hivi. Ila tuachane na hayo bi mkubwa. Kikubwa tumsaidie yule binti ya watu. Yaani kula yake mashaka, kulala kwake ndo usiseme. Tumsaidie bi mkubwa, huwezi jua kesho yetu na sisi.
Hivi mwanangu, unajua anaumwa nini? Unajua huko alikotoka ana matatizo gani? Tukija kukamatwa.
Pengine labda Mungu ndo kapanga. Yaani Mungu akipanga sisi hatuwezi kupangua, yaani haipingwi. Kikubwa tumsaidie bi mkubwa.
Shikamoo.
Binti, familia yako iko wapi mwanangu?
Mama, familia yangu haipo.
Familia haipo kivipi?
Familia yangu yote ilipata ajali. Baba yangu pamoja na mama yangu. Sisi kwetu tulizaliwa watatu tu. Kwenye ajali hiyo pia dada zangu walikuwepo. Kwa hiyo nikawa nimebaki peke yangu. Na wakati huo mimi nilikuwa nipo darasa la 5. Sikuweza tena kuendelea na masomo yangu kwa sababu babu yangu alitaka kuniozesha ningali bado mdogo. Ndio mimi nikatoroka, nikapanda gari la mizigo, nikaja mpaka mjini. Lakini haikutosha mama. Nilipofika hapa mjini nilishika wachokora tu. Sikuwa na mtu yoyote wa kunisimamia. Nimelala mimi mitaroni, nimelala majalalani. Nikawa nafanya tu kazi kwa mama ntilie, lakini pia akawa ananinyanyasa.
Bi mkubwa tumwacha kapumzike, kwa sababu hapo alipo tumemtonesa kidonda. Umesikia Zabibu? Kapumzike ndani.
Namkumbuka sana mama yangu.
Hapana. Nyamaza mwanangu. Kuanzia sasa mimi ndio nitakuwa mama yako. Nyamaza mwanangu. Basi basi utaumia. Nyamaza mwanangu.
Zabibu, kwa hiyo nataka kusema
Alex, naomba nikuulize swali moja. Hivi ni kweli uko tayari kumsaliti kaka yako? Mbona basi umekaa kimya? Nakuuliza, uko tayari kumsaliti kaka yako?
binafsi siko tayari kumsaliti kakaangu, lakini bi mkubwa kashajua madhaifu alikuwa nayo braza yangu, kwa hawezi kukufanya we kupata mtoto. Kwa hiyo hata mimi kufanya hivi Nafanya kwa ajili yako, kwa maana hata mama mwenyewe hapendi kukupoteza wewe, anatamani endelee kuwa wewe mkwe wake. Lakini kama utashindwa kuwa na mtoto, kikweli katika hilo hawezi kukuvumilia. Na hata mimi nachokifanya hichi sio kama napenda, lakini nafanya kwa ajili yako uendelee kubaki humu ndani.
Oh, sawa. Fanya kwa ajili yangu.
Mwanangu, sasa kinachokuuliza ni nini?
Barida.
Eh?
Basi unaona mazuri barida.
Mwanangu, ukisikia wanaume ndio huo. Na Waswahili wanasema kitanda hakizai haramu.
Dhambi ya usaliti. Nimempinga bro.
Huo ndo kidume mwanangu. Na kushangaa unajuta, unachojuta kitu gani? Wakati wewe unajua kitu gani tunachokitaka.
Mama hata hujaweka maembe.
Licha ya maembe, kwanza chakula cha leo ulipika vizuri mwanangu.
Naona mnajipendelea.
Na sio kujipendelea. Kwa hiyo ndo maana si mambo yako ukaenda kuleta hivyo tu usilete maembe.
So mambo yangu haya. Sema nini? Bi mkubwa, Zabibu, hivi itakuwaje kama bro siku akijua kuhusiana na hii issue?
Kwa kulijua hili sio rahisi. Hii inatakiwa ibakie siri. Tena siri ya watu watatu. Sijui mnanielewa?
Hofu yangu ni kwamba siku akijua familia italeta mgogoro.
Alex, hebu tulia, kwani shida iko wapi? Mama ndo steering ya mchezo. Kauanzisha mwenyewe ataumaliza mwenyewe. Wewe wasiwasi wako uko wapi? Hebu tulia, maana ameshasema kwamba si wenyewe watatu ndo tunajua. Mimi siwezi kuropoka wala wewe huwezi wala mama mwenyewe ndo hathubu. Kwa sababu yeye ndo alioanzisha huu mchezo. Oh, tuliza pupa. Mambo yataenda sawa.
Yaani kidume leo una wasiwasi?
Najua mtu chake bwana.
Mwanangu, mimi ndio Sterling. Niachie mimi kila kitu. Labda nyinyi ndio mlopoke.
Sasa imba hiyo nyimbo yenyewe.
Hiyo inaimbwaje?
Unaona umekosa.
Wewe ndo makosa. Mimi nilikuwa nataka nifanye hivi hivi.
Ufanyeje? Aha.
Wewe hujui.
Mimi nakwambia imba utaki. Nikwambie kitu. Yaani sitamani kabisa kakako arudi. Kwa sababu wewe umenifanya mimi kuwa mwenye furaha sana. Yaani ninakupenda. Wewe ndo shujaa wangu. Yaani umenitoa kabisa kwenye matatizo ya mtoto.
Jitahidi kusahau kuhusu mimi. Fikiria sana mumeo pamoja na ndoa yako.
Yaani huyo mume wangu hata asiporudi, mi wala sijali. Wewe mbona unanitosha? Na labda tu nikwambie kitu ambacho hukijui. Sintakuacha. Na ukithubutu kuniacha, najiua.
Navyosema hivyo nakosea. Mimi nilifanya kwa ajili ya kukusaidia wewe. Sema unachotaka wewe ni kuniponza mimi. Sijafanya ili mradi tuendelee kufurahi na kuenjoy. Ni kwa ajili ya msaada.
Sasa mimi ndo nataka tuendelee kuenjoy. Yaani hapa mwanzo mwisho. Hata akirudi kaka yako, sintakuacha.
Da.
Unaenda wapi? Yaani sitaki utoke. Nini?
Kosa cha kusema.
Haina haja ya kusema.
Da.
Hi, my wife. Wow.
Mama! Mama!
I'm so happy to see you.
Mwanao karudi, karibu mume wangu.
Jamani mwanangu.
Mama. Wow, my mama, my mama.
Jamani mwanangu.
Yes, it's me. Eh, Kado, Kado.
Na furaha mwanangu.
Mtoto wako wa kwanza mzaliwa mwamba mwenyewe.
Sasa kabla ya yote, na furaha ya ajabu.
Mambo ni safi. Mambo nataka kusema nini? Mama.
Nafurahi umerudi mkwe wangu.
Wow, wow, wow.
Karibu nitaitwa bibi.
My wife. Ni kweli?
Naitwa bibi, naitwa bibi.
Ni kweli mke wangu?
Bibi, naitwa bibi.
Wow.
Bibi.
Wow, naitwa baba.
Sasa je? Mwanangu.
Unajua wenyewe mambo ya utani mimi siyapendi.
Jambo hili limenipa raha sana. Inanipa raha sana. Vipi bwana mdogo? Piga vitu mpaka akili yenyewe isome moja na mbili. Vipi wife? Unaweka glass chini wakati ngoma bado nzima kabisa pale.
Mimi namalizia naenda zangu kupumzika.
Kwa mambo haya yanavyoendelea, familia yetu inakuwa kubwa. Na imani mama anafurahi zaidi akisikia haya mambo yanakwenda na vijana wake tuko hapa. Na mwali wake. Au sio? Vipi mbona kama
Jamani. Mimi naenda zangu kupumzika sasa hivi.
yani hilo halina ubishi hata kidogo.
Basi.
Kwa hii furaha ambayo umeileta, mimi nikutakie usiku mwanana mzuri, ulale salama na mtoto wangu kipenzi. Jembe langu hilo lisipate changamoto hata kidogo. Na mimi nikija nalipepea pole pole mpaka kuchele.
Haya.
Asante sana wewe.
Usiku mwema shemeji.
Haya, usiku mwema, na mimi nitakuja huko namalizia mbili tatu na mdogo wangu hapa.
Vipi habari za safari?
Mimi ninachomshukuru Mungu, safari yangu nimeenda ilikuwa ya baraka sana.
Malengo niliyoweka kibiashara yote yamefanikiwa. Alex, unajua kwenye maisha ni kuna vitu vinakupa furaha. Kama hivi unavyorudi toka safari unakutana na habari njema kama hizi. Kuitwa baba sio jambo dogo. Na mimi najisikia niko katikati ya wanaume waliokamilika.
Ujue raha sana kuitwa dingi.
Kuitwa baba ina heshima mdogo wangu, ina heshima kubwa.
Yaani wewe ndio dingi ya.
Allah, sio jambo dogo, linaleta heshima, linaleta heshima. Nataka nifanye sherehe moja kabambe. Niwaite marafiki zangu hata wale niliosoma nao chekechea.
Bro bwana, hilo halipingwi.
Na mdogo wangu, kutokana na furaha nilionayo, vipi wewe umeamuaje? Umefikia mipango gani kuhusiana na jambo kama hili?
Haya, baridi.
Uwe na familia kama mimi kaka yako, uwe na mke, na wewe siku moja tukae tunagonga vyombo kama hivi tunafurahia kwamba bwana mdogo umepata mke, una familia yako. Au unasemaje?
Ila bro bado.
Alexi, wewe ninajua kinachokusumbua. Lazima sasa ubadilike, mambo ya kihuni uache.
Ah, kwa sababu ya kuniendeshea maisha yako siku mbili tatu ndo naletea dharau. Bro, hizo dharau.
Unaanza kunikosea adabu mdogo.
Wewe umeanza kunikosea, kwa nini sikukosea sasa?
Nasema Alex, unaanza kunikosea adabu.
Ndio lazima nikukosee heshima.
Unanivunjia heshima. Wewe ni mdogo wangu.
Wewe umenikosea.
Nitakuzibua.
Baridi unasemaje?
Nitakuzibua.
Unasemaje baridi?
Alex, Alex nitakuzibua.
Baridi.
Sipendi kuona ujinga huu.
Kwani kuna nini hapa nyinyi? Eh? Kado.
Bi mkubwa anazingua.
Mama.
Kwa nini mnapiga makelele mpaka huko nje watu wote wanasikia zogo zenu?
Mama. Kwanza samahani mama yangu.
Hata sielewi mwanangu. Sina hata kitu mwanangu. Vipi unacho mwanangu?
Da. Tangu asubuhi mimi sijamoka unajua.
Sio kawaida yako mwanangu, toka asubuhi.
Yaani so asubuhi na siku ya tatu mpaka sasa hivi wala sijamoka na wala sina mpango.
Kuna shida gani ndugu yangu?
Da. Kama nishawahi kukuambiaga unakumbuka kwamba kuna mambo ya kifamilia yako sawa.
Nakumbuka mwanangu ulinipanga, nani tena anazingua?
Sasa kuna issue inaendelea nyumbani kwetu.
Ishu gani? Kuna mjinga akazingua nini?
Yaani bro ana tatizo. Mimi nilitaka kufanya kwa upendo kabisa ili niweze kumsaidia. Kiufupi yani mimi nimemtia mimba shemeji yangu ili kumsaidia, kwa sababu braza yangu na ubigi wake wote ule hawezi kutia mbegu za kuzalisha. Kwa hiyo mimi nikaona nifanye kama msaada, lakini baadaye anakuja kuleta yeye dharau. Ananiona mimi kolo na nitamuuni, kumbe yeye ndo anadevela, hawezi kuzalisha. Sasa alipobugisa kuniletea dharau zote, mimi namsanukia.
Sasa sikia mwanangu, nikwambie kitu. Mimi si damu yako. Hapo nakuwa unaharibu familia mwanangu. Wewe chili yani, kausha yani.
Kaleta dharau, mimi na mchana na ubwege bwege wako wote na mwili mwili wako wote, yule mtoto akizaliwa atakuwa kwangu mimi.
We kausha chili hapo unapoteza familia ndugu yangu, unaizingua familia.
Ah, nishajua kitu. Yule bro kolo na we kolo, kichanganya nyote ni makolo mawili. Na nichanganya
Da, oa. Oa mwanangu we.
bro, baridi
Vipi hali? Uko poa?
fresh.
Wapi mbona hamna mabadiliko yote namna hii?
Hamna kaka,
Vipi?
Kuona mwenye unavimba unatamba hadi kuntukana mimi. Mbona uangalia kwako? Kidume unavimba hata nguvu zenye za kiume huna. Yaani huwezi hata kuzalisha.
Alex, kuwa makini, kuwa makini na maneno yako unayoongea.
We mtoto unaozani ule walukupo tumboni wa kwako. Mimi ndo kidume.
What?
Alex.
Unasemaje?
Baba kija.
Kwani nyie nini hapo? Eh?
Unazungumza nini wewe?
Umenielewa?
Mama samahani. Wewe Zabibu.
Baridi tu. Kila siku kulialia ugonjwa huo.
Hebu zungumza sikie. Zungumza sikie alichosema.
Kila kitu kiko clear hapo. Kila kitu kiko sawa.
Zabibu, mimba ulionayo ni ya nani? Kwa mara nyingine nakuuliza tena. Hii mimba ni ya nani?
Zabibu. Baridi, we funguka. Kila kitu kiko clear.
Zabibu, zungumza na mimi. Mimba hii ni ya nani nakuuliza? Nahitaji jibu moja tu. Ni ya kwangu au ni ya huyu mjinga anachozungumza hapa? Hauna majibu eh?
Usiandafie mtu. Sema chochote ambacho unakijua wewe.
Sasa nawamaliza wote. Mimba ni ya nani? Niambie, sema haraka. Mimba ya nani? Shit. Ah!